Alafu mimi nataka kuwaomba mashabiki wanaonisikiza, wanaoniangalia, unajua sisi tunachukua kiwango kikubwa cha wakati wetu, kiwango kizito, unaelewa? Sometimes twa sacrifice mpaka ndoa zetu, unaelewa, ili kuburudisha mashabiki. So when it comes a time bana, nimekuja nikwambia njoo mazee, lipa shilingi 500, 1000, tutoke fika kiwango pia tuitishe 1500 kwa geti. Unajua hiyo ni support mnatupatia.
Tumekuja kumtembelea msanii mkongwe, si mkongwe vile, lakini ni mkongwe. Yaani ukimwangalia unaweza sema ni Gen Z, lakini kimziki anakaa ni mkongwe sababu ni msanii wa mabango ambaye alianza kitambo sana. So leo nimesema acha nije nimtembelee. By the way, unajua mimi hata sikujua kama uko na anniversary.
Wacha.
Wallahi tena, mimi sikujua. Ile juzi nikikupigia nasema nataka kuja kukutembelea tu tupige story mbili tatu kuhusu muziki wa bango.
Jumamosi.
Sikujua kama kuna anniversary. So after uliniambia ndo nikastuka. Unaona mpaka ulivyoniambia ni tarehe 16. Mimi basi akili yangu unajua next week huko basi.
Next week.
Sasa ndo maana nikasema acha nije tu leo Friday tupige story mbili tatu kuhusu huu muziki wa bango. Muziki wa bango sasa hivi unaona unabadilika sana.
Umebadilika.
So tumekuja kutembelea, waambie mafanzi pale historia yako ya muziki vile ulianza mpaka mahali umefikia yani. So kionja ni chako pale, utaangalia kamera uongee na mashabiki.
Okay.
Lakini before tuanze ndo watu wajue kweli huyu ni yule Billy Ngome ndiye tunamjua wa Makanza.
Makanza na bahati.
Utupige hiyo, wajua watu wengi ndo wanaipenda. Upige kidogo saxophone at least waisikie.
Hii nyimbo ilihit, nafikiri ni nyimbo ya 2009 hiyo.
2009.
Kama sijakosea 2000 ushamaliza form 4.
Sasa hiyo nilikuwa nishamaliza form 4. Nimemaliza 28.
Wait. Hiyo ni ya 2009 mwanzo, si mwezi wa 8 hapo.
Ulikuwa na miaka ngapi?
Mimi 2009. 2009 nilikuwa mkubwa. Nilikuwa mkubwa.
Kwa hivyo ni mkongwe.
Si mingi sana lakini nimevutavuta. Nimevutavuta.
Twende kazi. Hiyo tu. Washakusikia, washajua wewe kumbe wewe ndo Billy Ngome.
Kitambulisho cha Billy Ngome si.
Ndo kitambulisho. Wakati huo ulikuwa na bandi gani kwanza kujua?
Mimi nikiimba Banda Makanza nilikuwa Santuri.
Hiyo ndo bendi yako ya kwanza.
Hapana bana. Hapana, Santuri haikuwa bendi yangu ya kwanza. Wacha
Okay, wewe kwanza tupigie historia yako vile wewe kutoka masomo yako uzaliwa, yani at least pia watu wajue historia yako ya kielimu kidogo.
historia. Okay, kwanza mimi naitwa Billy Ngome, Billy Zumbe Ngome. Karibu bro, karibu nyumbani, hapa ni kwangu.
Lakini hata hujatupa maji, chai.
Sijali. Maji baadaye. Mimi sijui chai, maji baadaye. Bali kunipa maji meusi. Unajua nafurahia maji meusi kiasi.
Ndio kwa jua maji nini?
Maji meusi yale ambayo yanalewesha.
Oh.
So mimi naitwa Billy Zumbe Ngome. Mimi ni mzaliwa wa hapa Rabai. Babangu Mrabai, mamangu Mrabai. Nimezaliwa mwaka wa 85, 1985. Na Hatujaachana mbali, ni vile mambo mengi nilitangulia.
Hatujaachana mbali.
Na kusema kweli nimezaliwa katika familia ya muziki. Babangu mwanamuziki, ndugu yangu mmoja yeye hata na degree in music. Twaimba sisi, yuitwa Julius Ngome.
Aitwa nani wewe? Bado yuko?
Yuko, yeye ni mwalimu wa primary school lakini pia ni mwanamuziki mkubwa.
Na yuaimba tena? Ama oh.
Kanisani kwaya, mbwa kwaya. Alafu na brother yangu mmoja fourth born ni Pastor Albert Ngome, nafikiri anajulikana sana. Yeye ni mshairi mkubwa.
Yeye namjua.
Wamjua Ni client wako.
Client wangu.
So nimetoka kwa familia muziki, nimesoma shule nyingi sababu babangu mimi alikuwa akifanya benki. Mbali na music alikuwa akifanya benki.
Pesa ziko.
So si vile. Mara akipelekwa Taveta, sisi tumeenda kusoma Taveta, akija Rabai tuko Rabai, kina sijui Wundanyi tuko Wundanyi. Nimesoma soma lakini nilianza muziki nikiwa class 8.
Tuseme that was 1998 1999 hapo.
Shule gani?
Sasa hiyo wakati nilikuwa Chang'ombe Primary. Nilikuwa Chang'ombe Primary.
Chang'ombe ni hapa Rabai.
Ni hapa pa Rabai, hapa tuko Mkapuni, sio Chang'ombe tu, ni hapa pa nyuma tu, hapa si mbali.
Aha.
Nimepiga mziki nikiwa mtoto vile, lakini ule wakati changamoto ilikuwa kwamba haikuwa rahisi watoto kuruhusiwa kupiga mziki. Unajua mimi nilimaliza class 8 nikiwa na 13 years. Nikiwa na miaka 13.
Ah, basi ulianza kusoma mapema.
Si mapema sana, lakini sikusoma class 1. Mimi nilipotoka nasari nikaenda class 2.
Oh, ulikuwa genius tayari.
Nilikuwa mkali mbaya sana. So ile shule kwa nasoma huo wakati tulikuwa Taveta, kuna shule inaitwa Sowene Primary. Mwalimu akamwambia babangu, kwa nini mtoto mpeleke class 1 na hata anaweza enda mbele. Nilifanya mtihani wa class 1 kuna class 2 nikawa number 3, position 3. So mwalimu akamwambia babangu haina haja, so nikapelekwa mbele. Kwa hivyo nilikuwa mbele mbele sababu sikusoma class 1. Lakini nilipiga mziki huo wakati ilikuwa ni ile kugusa gusa. So ilikuwa haturuhusiwi. Kwanza siku ubara kimamangu alikuwa hataki mambo ya mziki. Mamangu alikuwa akisema bwana mziki, na it's true, zamani mziki ulikuwa unaashiriwa kama kielelezo cha uhuni, ukora, unaelewa? Sasa nilikuwa sipendelei sana kupiga mziki kwa sababu nilikuwa nikivunjwa moyo na mamangu kwamba usipige mziki bana, kwanza mziki kazi gani hiyo? Lakini babangu akawa akinishawishi bana, wewe piga mziki, piga mziki. Sasa unajua, nilikuwa najua ni nyayo nimezifuata. So chombo changu cha kwanza mimi nilikuwa napiga drums. Mimi ni drama, yani mimi ni drama. Mimi ni drama. Nilipiga drums nikiwa shule primary, kanisani, Sunday school hiyo. Katoka tukaenda high school. Ikawa pia kusoma ni kwa bara shule hii, bara shule ile, unaelewa? Lakini music nilianza huo wakati. 2003 ndo nilimaliza shule. Lakini kabla nimalize shule,
High school sasa. High school gani?
kuna shule hapo Kiembeni ilikuwa inaitwa Golden.
Ah, ni private hiyo.
Ilikuja ikafungwa. Ilikuwa ni private, ilikuja ikafungwa, ilikuwa ni private alafu ikaja ikafungwa. Lakini 2001 turudi kwa sasa muziki. 2001 ilikuwa ya 2001 kuna band ilikuwa inaitwa Reflections Band. Hii band ilikuwa ni band ya Port. KPS, unajua KPS hapo. Wakati huo KPS kulikuwa kuna bendi mbili. Bandari Orchestra na hiyo Reflections Band. So mimi in 2000 hiyo mwaka sasa naingia form 1 hapo 2000, ikawa kwamba kuna bendi pia ilikuwa inaitwa Global Sounds. Nilikuwa drama mdogo pale, kwa nikiwa pino.
Kwanza piga rumba ama oh.
Si kwanza kupiga bango mimi, nilikuwa napiga muziki wa hoteli. Ilikuwa ni beach line tu.
Oh. Kizungu kizungu.
Ilikuwa mambo kizungu tu, Shamadina lunch.
Lakini bado apiga drum.
Nilikuwa drama wakati huo.
Ah.
So nilipiga drums wakati, alafu ikawa haikuwa bendi stable vile. So ilikuwa ni mambo ya kujitafuta. So na shangazi yangu mmoja alikuwa amefanya poto wakati huo, akaniambia, baba unajua wewe unaweza piga muziki na kuna bendi pale poti, acha kuonyeshe kule pia in future tutakuja fanya kazi pale poti. So ndo nikachukua Reflections Band pale. Nimepiga pale mwaka 2001 mpaka 2003. Elewa? 03 sasa nikajoin band inaitwa Magazine.
Ulikuwa wasoma kweli uko shule?
Tena nilipasi ajabu.
Ama ni muziki?
Tena nilipasi.
Wapiga muziki huku wasoma.
Mimi saa ingine nilikuwa natoka shule naenda zangu kazini.
Wewe hata ulijifundisha mwenyewe shule.
Mazee, unaona nimeanza kwa kaji private hapo hakajulikani kwa sababu nilikuwa naenda part time.
Mama hapa ilibidi akubali tu.
Ilibidi akubali. Nilikuwa naenda part time. Mimi naweza na classes mbili, lazima niende zoezi, ikawa ni hivyo hivyo. So 2003 nikajoin Magazine Band. Marehemu Willy Wanje ndio alikuwa ni mwenye Magazine Band. Pale tu nafikiri mkumbuka Willy Wanje.
Uliwanje. Uliwanje ni upi? Alikuwa Kanyale ama ni?
Hapana, Willy Wanje wamekaa tu Mombasa, Malindi, Nairobi.
Oh.
Willy Wanje ndio kama watu wanamkumbuka na wale walikuwa na Magazine Band na kuna nyimbo kama unamkumbuka marehemu Mzee Mwaiba.
Oh. Labda.
Sasa hao ndio walikuwa Magazine huo wakati.
Oh.
So mimi nikajoin Magazine 2003. Bado nikiwa nini? Nikiwa drama. Nilipiga drums 2003, 2004, alafu ile 2005 mwanzo mwanzo tukaja tukawa na kidogo kutoelewana elewana, ile Magazine sisi tukatoka, Willy Wanje akachukua bendi yake akaenda Nairobi. So sisi tukaform band pale pale na Mzee Mwaiba marehemu, tukajiita Pwani Sound.
Pwani Sound. Ah, nimesikia sikia hiyo.
Pwani Sound. So Pwani Sound tukapiga pia, lakini kwa hatuna vyombo. Unajua wakati kwa kidogo ni ngumu ku own vyombo. Ikawa changamoto, tutapata kazi lakini vyombo mpaka mkodishe, mteseke, unaelewa? So ikawa pia haikuwa stable vile.
Alafu marehemu Jimmy Zimba, Jimmy Anderson huyu last born wa kina Mzee Ngala sasa. Hiyo Jokoto bado ilikuwa inaendeleza Teusi 5. So akaja akamapproach ndugu yake Mzee Mwaeba akamwambia kuliko mteseke na mimi na vyombo pale, si tu join tufanye tu timu moja yuko tu Teusi 5. Mzee akasema basi ni sawa, sote tukaingia sote tukawa Teusi 5.
Teusi 5.
Hiyo 2005.
Kwa hivyo ulianza kupiga kina Mzee Ngala huko. Kama Mzee Ngala bado alikuwa Teusi 5 na wewe bado.
No, Mzee Ngala wakati huo Teusi 5 sasa unajua ni ya zamani, jela zamani unajua lilikuja kutoka Bahari Boys, Teusi 5 paka kaja kwa Bango, lakini huyu akabaki na ile Teusi 5 yake. So wakati Bango ilikuwa iko. Na kama watu wanaweza kumbuka 2005 bendi ilikuwa ni mbili tu, Bango na Utamaduni. Utamaduni ilitoka kwa Bango 2003. Unaelewa? So bandi za Bango za rumba ilikuwa ni mbili tu. Bango sisi bado tulikuwa tunapiga rumba pia vile vile tunachanganya changanya. So that was 2005. 2005 mimi bana nikaja nikapata kibarua Reef Hotel. Nimefanya Reef Hotel kutoka 2005 mwezi wa 6.
Hata hukwenda college yani.
Sikwenda college. Sikuenda college. Haya ya kusoma ilibidi yaachike sasa kwa sababu ya pamoja na muziki na maisha.
Kwamba nina muziki.
So nikiwa Reef Hotel bado nilikuwa nacheza Teusi 5, niko Reef Hotel Teusi 5. That was 2006. Nikaja nika break kidogo hapo, kuna bendi ilikuwa inaitwa African Dreams. Wakaja wakanichukua pia bado nikiwa napiga drums. Nikaingia African Dreams, nikafanya kama mwaka mmoja. Alafu pia kule changamoto ikawa ni kwamba sasa huko unajua nimeajiriwa ni kazi, mara nakosekana kazini, huku pia huwezi kwepa. Ikabidi nikatoka kule sababu nilitafuta mtu mwingine ambaye yuko available. Ushaelewa, much available. Nikarudi tena kwa Teusi 5. Tukaendelea kidogo, so 2006 and 7 mpaka and 8 pale. Ndio mzee David Matano kama mnamjua.
David Matano, namjua, namjua vizuri.
David Matano akani approach. Sasa wakati mimi nilikuwa mtu kutwa muziki. Nilikuwa napiga drums lakini kwa saa nyingine naweza bambanya bambanya niguse guse keyboard nini. Mzee David akaniambia bana, mimi nataka tu form band, hata jina sikuwa najua. Lakini kuna watu pia nimewa approach. Kwa hivyo wewe tutakuita tuje tukae tu form band, mikakati kila kitu. Nikamwambia sawa mzee, sawa. Nikaacha kibarua kule Reef sababu nilikuwa nataka niingie fully sasa kwenye muziki. So that was 2008. Sasa siku hiyo tumeitwa bana, nikifika pale namuona mzee David ambao najua definitely atapiga keyboard. Kamwona ndugu yangu nani Mbodi, Dickson Mbodi, nikamwona Duncan Mole yule, unaelewa? Nikamwona mzee Chula pia. Chula alikuja baadaye. Lakini kitu kilinishangaza nikamwona Jeff Smart. Jeff Smart unajua ni drama hapo. Mimi napiga drums, pia alikuwa anapiga drums.
Sasa ukashindwa sasa tutapiga drums.
Sasa nikajiuliza watu kwa madrama wawili kivipi? Lakini mzee David after introduction akaniambia sasa Billy, wewe utapiga keyboard. Mimi kama mjomba mimi keyboard sijui.
Sasa ulikuwa ukijaribu jaribu.
So unajua wakati huo ilikuwa nikiwa Bango, unajua mara nishaomba lift nyimbo mbili tatu na wao walikuwa wametoka Bango. Kumbe alikuwa ameona uwezo nao, unaelewa? So akaniambia, jomba utapiga keyboard vile vipendo ukikatae. So mazee sana nikatolewa kwa drums nikatoka kwa nini? Kwa keyboard.
Keyboard.
Huku nyuma Teusi 5 unajua nilikuwa nikipiga bass pia, nilikuwa drama lakini mara kama bassist hayuko mimi naingia kwa drums tutafuta drama. So nilikuwa ni mtu kutwa vyombo vyombo.
Yaani ulikuwa na kipawa kutoka kwa Mungu.
So nilikuwa nimepiga drums, nimegusa gusa solo kidogo, nikapiga bass kwa muda nikiwa Teusi 5, alafu nikarudi tena kwa drums. Sasa nimeingia kwa Santuri napiga keyboard sasa. Santuri nayo tukawa pale kwa miaka 4 bro. Tulikuwa pale kwa miaka 4, lakini in between pale tukiwa kwa mazoezi ilikuwa tujaanza makazi pale Bango kidogo akawa na upungufu wa keyboardist. So mimi nikaingia tena Bango kama miezi 4 5 hivi kwa Mzee Ngala. Excuse me.
Sasa hii bendi ilikuwa itwaje niseme?
Santuri.
Santuri. Kwa hivyo Santuri ilianzishwa na Mzee David Matano.
Ilikuwa ni Santuri. Ile kwa Mzee David Matano. Lakini tukawa shareholder sote watu wanane tukawa ndo wenye Santuri. Haikuwa kwamba ati yeye ndo alikuwa kushelea. So nilivyokita tena mizizi sasa Santuri sasa ile rasmi tulipiga kwa miaka 4. Mimi after ile miaka 4 kidogo niliona future yangu. Unajua sasa nilikuwa ni kijana wakati huo. That was 2008.
Ulikuwa moto moto.
Nilikuwa na 23 years hapo, nilikuwa 23 years kidogo naona hapo sasa nyumba naishi kidogo si ile natamani, unaelewa? Mimi nikachukua uamuzi ambao kidogo ulikuwa mgumu sababu hapo Santuri ndio ilikuwa imekita. Na pale mimi nilikuwa ni main kiasi sababu mimi nilikuwa naimba na napiga keyboard.
Wewe ndio ulikuwa mtunzi bwana, kwa sababu wewe unasikia sikia sauti.
Mimi mara nyingi pale ilikuwa watunzi tulikuwa tuko wawili na Danka, lakini mara nyingi ilikuwa ni mimi. Ndio wakati kuna saa hizo kina Dave Makaza na zilikuja hizo kina nani shele. Alafu pia pale mimi bado nilikuwa ni technician.
Mimi nimekuwa sound technician kutoka 2003 nilipoingia magazine.
Basi ulikuwa na talanta yani hata ukusomea.
Maana nashukuru. Nashukuru. Sasa mimi nilikuwa ni technician wa santuri, at the same time mimi ni keyboardist, mimi ni composer na mimi bado ni mwimbaji.
Eh? Mm.
Unaelewa? So niko na ile kipaji niko nacho na pale niko na kidogo na gandamizo kiasi, mimi nikaamua kujitoa. Lakini sikuanza bendi immediately. Sasa hiyo ilikuwa ni 2011, 2011, yeah, 2011 2012 hapo. Mimi nikatoka nikaenda Nairobi. Kule Nairobi nilipiga na bendi inaitwa Groovers Band.
Mm.
Nilipofika kule sasa kupiga keyboard mimi nilirudi kwa drums. Sababu kulikuwa kuna keyboardist mkali hata kuliko kule. Mimi nikarudi kwa drums. Nimepiga piga kule, alafu wale jamaa, yule band leader alikuwa mlevi, jamaa namkumbuka jina alikuwa Caleb. Akaja bendi kwa kidogo haieleweki eleweki. So nikampata tena marehemu Liwanje kule kule. Akiwa piga kule kule lakini hana drama. Akaniambia njoo basi. So nikaenda tena nikaenda piga naye sasa. So kazi ya Groovers ikitokea mimi naenda, ikitokea huku naenda. Na wakati pia uncle yangu Haridingo alikuwa na studio yake pale Buruburu. Buruburu Phase 3. So pia kama amenialika pale studio, sometimes naenda pale namcheza cheza keyboard, nyimbo za Bango tuna record record, unaelewa? Nilikuwa hivyo yani, lakini nikaona Nairobi kidogo ikanikalia ngumu. Nairobi life yangu Nairobi ni sasa kule Nairobi kulikuwa ni kugumu kwa sababu kuko challenging yani kwa fupi.
Umezoea maisha ya Uswahilini. Eh? Mm.
Lakini wakati mazee sikudanganye, Jimmy Ngala alikuwa na mgogoro kidogo na familia yao.
Mm.
Acha niseme mgogoro sababu aliwahi kutoka akatuchukua ikawa yetu African Sound pamoja na Julius kina Majengo wale.
Mm, najua nakumbuka.
Lakini hiyo bendi ililast kama miezi miwili, yani holiday moja tu. Zile harusi zilivyoisha tu akarudi kwa babake. Sasa arudi kwa babake sasa akatuacha mataani.
Mwana mpotevu.
Mimi vile nilikuwa na ujanja, mimi nikarudi zangu Nairobi, kina Julius wakaachwa hangi. Alafu sasa hiyo 2014 sasa 2014 hapo, ya alikuwa 2014 mwezi kama wa tatu hapo, J Smart akanipigia sasa. Yeye pia alikuwa ametoka Santuri.
Sasa hiyo bado hujaanza kupiga saxophone.
Hata alikuwa sijui kama nitalipiga.
Oh, eh.
Hata alikuwa sijui kama nitalipiga. Kwanza saxophone mimi sikuwahi kupenda hizi wind instruments, sikuwahi kuzipenda mimi. Nilikuwa nadhani tu kwamba nikipiga hili nitakonda, nilikuwa sizipendi.
Nilikuwa fikiri kama mimi kabisa wala si watu.
Sasa bwana J Smart akanipigia akaniambia mazee huku bana kuna bendi Jimmy Ngala ametoka tena Bango, kuna bendi.
Mm.
Kwa hivyo njoo mazee, mimi najua wewe hivi na hivi. Nikamwambia mimi mazee Jimmy aliwahi kutoka na akatuacha matani. This time round isije ikawa kama vile sema mimi nakuhakikishia njoo. Hata mambo huku na huku wewe njoo. So mazee nikafikiria mimi kabidi nikachukua tena uamuzi wa kurudi tena Mombasa. Ndio tukaja kuanza nini sasa Asili.
Mm.
Unaelewa?
2014.
2014 hiyo mwezi wa tatu. So tukapiga makazi Asili kapiki bana. Mimi nikamletea watu pale Hamis Chula, wale walikuwa na santuru wale nikawachukua kama mzee Hamisi tukaja naye pale.
Mm.
Tukachukua chukua jamaa Duncan Mole pia tukamleta pale. Tukapiga na Jimmy Ngala basi. Lakini kwa mkataba wangu na Jimmy Ngala sisi tulikuwa ni co-principals. Mimi sikuja kama mpigaji, nilikuja kama co-principal wa Jimmy.
Mm.
So sisi ndio tulikuwa ni managers pale, unaelewa? Kazi kija kwangu kija kwake tunachukua, tunalipa jamaa. So bro tuliendelea hiyo 2014 kusema kweli tuliendaenda mpaka 2018.
Bado hujaanza kupiga saxophone.
Saxophone sasa mimi nilianza 2015. Kilichonifanya mimi
Nangojea hapo sasa huyo jamaa alipiga zote lakini amefika mpaka kwa karibu kufika 26 saxophone hajapiga.
haya, acha nieleze. Acha nieleze ili saxophone mimi kulipiga kwanza, acha unajua mimi wanapenda kusifu panaposifika.
Mm.
Namshukuru Kilonga ndio aliniintroduce kwa saxophone.
Mm.
Aliniambia vile upiga keyboard, alikuwa na Bango, band ilikuwa inaitwa Bango Academia.
Mm.
Wakumbuka enzi za Zaituni hapo. Unajua mimi nishapiga na Bango Academia mimi sasa.
Eh.
Nishapiga na Bango Academia.
Nyuma hapo before 2014 sasa.
Nyuma nyuma kwa shapiga na Bango Academia. Ilikuwa mara nenda Nairobi, narudi, ushaelewa.
Mm.
So those days bana, akawa yeye atafuta kwamba tu mablow wawili. Akanipatia alto saxophone bana, kama ile lakini ya ndogo. Ambaye piga.
Before 2014 sasa. Kwa hivyo kumbe ulianza saxophone nyuma.
Ambaye piga ile watu. Sasa sikiza basi. Sasa mimi nilivyoanza ile dude. Siku ya kwanza nikasikia kisunzi bana. Nikasema napigwaje mimi nikalikataa. Nikamwambia mimi nitabaki huko kwa keyboard. Lakini nilivyoingia Asili tukawa tuna Duncan Mole na yeye pia ameform band yake Afro Tambo.
Mm.
Unaelewa? So huyu jamaa alikuwa na makazi yake, ana makazi yetu. Those days huo wakati I mean Jimmy tukawa ameniambia kuna kijana yuweza piga piga sax lakini nataka tumlete tumjaribu. Nani wajua Bavyombo. Hiyo nafikiri kwa 2015. So Bavyombo tukaenda mchukua Malindi, tukija alikuwa chini sana. Akawa piga tu kama nyimbo mbili. So ikabidi sasa mimi Ni mwalimu wa sax na mimi pia sax pia nilianza. Unaelewa?
Mwalimu, mwanafunzi afundisha mwanafunzi mwenzake.
Lakini kwa sababu mimi mazee nilikuwa ni mtukutu. Mimi nilikuwa nikijifungia mazoezi mazoezi. So kwa ufupi bro, 2014 2015 ndo mimi nikanunua hili. Hili basi walio nilinunua 2014 ile. Mwisho mwisho hapo nikalichukua. So nikanafanya mazoezi pamoja na Bavyombo.
Ulikuwa na hela basi, nasikia ni pesa nyingi sana.
Nilikuwa na vijisento katoa unajua bendi ilikuwa ni asili basi ndio nilikuwa nikusema. Asili nilikuwa nafanya kazi mpaka Tuesday, Thursday nilikuwa nafanya kazi. So nikang'ang'ana ng'ang'ana nikanunua hili. Ndio mwanzo wangu wa kupiga saxophone kwa sababu tulimwambia Jimmy Ngala ikiwa Duncan ataendelea kupiga hapa na yana kazi mara yoja haje sisi hatuweza kuzishika hizi mimi na Uba Vyombo. Unaelewa? Uba Vyombo alikuwa nikimfundisha mimi. So mimi nilikuwa niko mbele kidogo, unaelewa? So ikabidi tumtoe Duncan, tufaa kumtoa pale asili ili sisi tupate chance sasa ya kuwa mablower pale. So nikawa blower mimi na nani? Na Bavyombo. Ndio ikabidi sasa
Kwa hivyo mlifaa kumfukuza, kama mlimfuta kazi.
tulifaa kumuelezea kwa upole kwamba bro, the more unakaa hapa, unajua ilikuwa ni star, ilikuwa piga trumpet mbaya sana. Kwamba the more unakaa hapo sisi hatuwezi kulipiga hili. Sasa kila kitu ni wewe. Unaelewa? Kwa hivyo toka ili sisi tupate. Unaelewa? Ya Rusia. So tukaanza kupiga siku mimi yani sababu tuongea na mimi nikaanza kupiga sax. So sax mimi nilianza kupiga 2015. Ndio naweza sema nilianza kuipiga ile rasmi sababu kwa mwanzo nilio waipiga wiki kando, waipige wiki kando. Lakini kwa sababu nilikuwa nimejiamua sasa mimi nitapiga saxophone, ndio nikamchukua sasa nani Moses G nikamleta kama keyboardist wa asili. Ili mimi niwe full sasa wapi kwa saxophone. Ndio nikaanza kupiga ile dude. Na nashukuru nimeenda 2014, 2015, 16, 17, 2018 mwezi wa pili nakumbuka alitangaza mimi kutoka, alikuwa elekea Valentine's Day. Ndio nikatoka asili nikaform sasa Halua. That was 2018 mwezi wa pili.
2018 hiyo sasa.
2018 mwezi wa pili nikaform Halua pale, ikawa ni ile miaka 8.
Sasa hivi celebrate miaka ngapi? 2018. Sasa mbona zingiliana?
2018 plus 8
Oh, okay, 26. Yenyewe nilipata hii shule lakini
Huu ni mwaka wa 8, huu ni mwaka wa 8.
yenyewe 26.
Mwaka tulikuwa tumeanza 2018 lakini mimi ni launch band rasmi hiyo mwezi wa 5 hapo. So tulianza mwezi wa pili 2018, hiyo mwezi wa pili ilipofika tarehe moja mwezi wa 5, ile siku yetu aje sikukuu Labor Day. Ndio tulifanya official launch ya Halua Band pale Kienyeji. Tukiwa mimi Kienyeji, ilikuwa mimi Manu Bayas na Chilibasi. Umenipata sasa kwa fupi, kwa story karefu, lakini hiyo ndio safari yangu ya muziki. Lakini kweli mimi nimeimba muziki toka nikiwa Sunday school. Mimi nimeimba kwa youth choir kanisani, mimi nimekuwa mtu wa church yani. Na nimekuwa pia muziki huko nyumbani na mashangazi zangu wakali sana kuimba, brother zangu nimekuwa bado waimbaji, babangu hata ni guitarist mpaka leo hii. Unaelewa? So nimetoka kwa background ya music na mimi niko kwa music. Na after hiyo 2018 sasa kuanza Halua ndio mimi nikajiingiza kamili kamili. Mpaka sasa hakuna kitu kingine ambacho nafanya isipokuwa music nikiwa ndani ya Halua.
Kwa hivyo wewe ndio the founder and the CEO of Halua Band.
Halua ni jina langu, mimi ndo nilianza, mimi ndo nilirecruit members.
Na ni challenges gani pengine wewe unapitia?
Challenges bana, mimi kusema kweli sipendi kubahatisha mziki. Napenda nikipiga mziki uwe mziki wa kikweli. Sitaki kwa yule mwenye bena mapendi ya kupiga kwa sababu tu ipate pesa. Kwa napenda kuplay good music. So challenge nilionayo ama nimekuwa nikionayo ni ya mtanisamea, unajua na mafua makali sana for the past ni kama wiki moja na nusu hivi.
Pole.
Sasa challenge nilionao ambayo iko na iko pia kwa watu wengine, mimi nimekuwa nikigroom watu. Bro, mimi sijachukua mastaa kwenye Halua tangu nianze. Hata nikiwa nao labda ni mmoja mmoja, lakini most of wachezaji wangu wa Halua tangu nianze ambao siko nao pengine mpaka sasa wamekuwa beginners. So unachukua vijana na wa groom mpaka tunafikia mahali alafu jamaa washajua wanaenda, unaelewa? Lakini bado wasichukui mastaa, nachukua tena vijana vivi. Nafikiri umekuja hapo ukipata nafasi zoezi.
Na nimeona.
Sura moja juu hapa ni Teddy peke yake.
Niona ni Teddy peke yake ndo namjua.
Hawa vijana wote mimi nimewa groom. Unasikia ule muziki Halua unapiga mpaka sasa ni vijana ambao nimewatoa from nowhere. Na ni wengi, wengi hata wanapiga kwa hizo bandi. Kuna vijana wako kaya sasa mimi nimewa groom. Kuna vijana hata Bavombo si nimemgroom. Ushaelewa? Yuko kwa
Napendi kabisa kusikia story kama
lakini namshukuru my 40th birthday ali acknowledge, uliona wewe ali acknowledge kwamba mimi ni kwa mtu ule mmoja ambaye nilimwamini na nikajua yeye waweza.
Niliona alikuwa acknowledge.
Bavyombo mimi tudugu nilijua yaweza. Sababu Jimmy alikuwa ananiambia huyu dogo nyimbo mbili ataweza kweli, nikamwambia huyu nitakaa naye. So Bavyombo alikuwa nikiwa naye namchukua all the way from Malindi, alikuwa yaje kwetu Rabai huku Chang'ombe sasa. Ana kiti na mimi na kiti, piga hii piga hii hivyo kila siku. Ikifika Thursday yarudi zake Malindi.
Monday yuko Rabai.
Unajua Bavyombo pia itabidi nimtafute kwa sababu ana story nzuri. Kuna wakati alikuwa na ma challenges wakianzisha Husini ba.
Husini, ni kweli. Nimemsaidia Bavyombo.
Aliniambia alikuwa ana launch kienyeji, akaniambia wazee wenzangu wananiambia hiyo show yako itajaa mainzi.
Wakati bana ilikuwa siri.
Ambaye shit nikache.
Kulikuwa kubaya wakati watu walikuwa wanapeleka na mbio. Lakini nashukuru Bavyombo ni kijana mwingine alijiamini. The next mpaka akianza ile Husini alikuja akanitafuta. Unajua alianza na kina Mozenga. Ikawa jina lake lakini atakuregister hajui. Mimi ndo nilimshughulikia Bavyombo, naenda wapi toa pesa hii mpaka Husini.
Alinipigia akaniambia Santos bana, nikamwambia mazee we just register the name. Mbona sasa na register wewe, naomba nenda Huduma Center.
Basi alikuja kwangu pia nikampeleka hivi mpaka ukituacha mambo ya Bavyombo. Challenge iliyoko kubwa nilikuwa nikipitia ni hiyo, ama napitia ni hiyo kwamba una groom vijana. Saa ingine wanavunjika moyo wanasema ah, wacha tu, lakini pia mimi nina passion ya niko nayo passion tu ya kukuza vipaji. Hata hapa kwangu mkiondoka kidogo saa 9 saa 10 kuna vijana wa keyboard wanakuja hapa nawafundisha music. Hawachezi kwa bandi yangu, mimi nafundisha waende na wanilipi.
Bure.
Mimi nataka tu kwa kijana anakuja anambia mazee, anatoka all the way from Kaloleni kwa mguu bana kuja paka hapa. Sababu hana hata fare. Sasa mlipisha vipi? Anayotaka. Kama wakuza tumewakuza. Ni wengi na vijana wengi tumewakuza. Wengi sasa ni mabaziristi wazuri, wengi ni magitarist wazuri, wengi ni makeyboardist wazuri. Lakini ni hivyo hivyo alafu. So nasema challenge moja ni hiyo.
Tuongee kuhusu mziki wa bango sasa, kwa sababu sasa najua venye unaenda mziki wa bango unaenda ukibadilika, technology pia inafanya mziki pia unabadilika.
Tumeingia digital sasa.
Wewe unaonaje hivi, yani tupe mwelekeo, yani vile kunaenda yani.
Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Santos hii jeans umevaa hii. Unajua baba zetu ndo walizivaa hizi.
Ni kweli
Si ndio? Walizivaa hizi. Siku hizi naona vijana wanavaa Travolta siku hizi.
mpaka zile za kwenda hivi ndio hizo
Ndio hizo mabell bottom hizo, ushaelewa? Wanao style hiyo umenyoa hiyo. Unajua baba zetu walikuwa ni style yao.
Mimi sasa najua, unajua mimi najua hivi kwa sababu yake. Sasa watu hawajui. Ona so na si wewe kuna hiyo style inaitwa katsutsu, unajua? Sasa mimi the great grandfather alikuwa kinywa kama mimi.
Alikuwa na hiyo.
Sasa mimi sikuwa najua. Sasa hiyo jina, unajua hiyo jina mpaka iko kwa kitambulisho, hiyo Katsutsu.
Oh.
Ilikuwa ni nickname. Lakini sasa ikabidi sababu kile babu yangu huyo great grandfather alikuwa kinywa kama mimi.
Back to my point ni kwamba vile vitu vya zamani ndio vimekuja vimerudi sasa ndio fashion. Mimi wanaamini old is gold. Yaani vitu vya zamani huwa haviishi. Unajua Waswahili sema ngoma ya vijana haikeshi. Si kwa ubaya, si kwamba haikeshi hadi hawezi kesha. Wala haina haja ya kesha. Yaani ni msemo kwamba ni vijana wanabuni vitu vingi kwa haraka, lakini wavienda alafu mwisho wanarudi kule kule, tunaanza kuchukua kile cha zamani tukikuza tena, unaelewa? So kulingana na hoja yako kwamba teknolojia imekuja, vitu vimeenda kwa kasi, mziki wa bango umebadilika. Mimi sisema mziki wa bango umebadilika. Sasa mimi napiga mziki wa bango ule ule ambao ulipigwa zamani mpaka leo. Hata ukiangalia composition zangu, mtindo wangu mimi wa kutunga ni ule ule wa zamani.
Leo ni zamani.
Na si kesho niko kazi, si niko na anniversary. Niko na kina utamaduni na kaya. Ni kazi za vijana wangu nitawalipa kesho, ushaelewa? So mziki wa bango hujabadilika. Ni watu wanataka kubadilika. Hao wenyewe wanataka kubadilika. Mziki wa bango hauwezi badilika. Wanaobadilisha labda wanauharibu. Mziki wa bango mwenye analazimisha ubadilishe, anauharibu. Sababu huo ndo mziki. Nilikwambia jinsi vile vile ulivyovaa ndo zilikuwa zikivaliwa. Hakuna vile utakuja uikate useme ah hii, unaelewa?
Okay, unajua kuna hii watu wanasema sijui bango nzele. Unajua lakini watu kuna watu hawaelewi. Okay, unajua mimi nimeuliza mafans wengi, unajua nzele, lakini ukimuuliza nzele maanisha nini? Kila mtu anaeleza kivyake.
Hawajui.
Mwingine anasema ni nyimbo za mbio mbio, mwingine anasema kuna biti za Kigiriama, mwingine anasema ni nyimbo za ile ni za Kigiriama, watu wanaimba Kigiriama.
Sasa
Lakini kitu kimoja mimi nilikuwa nawaambia, sasa kama ni hizo zote mmetaja, kwa hata Mzee Ngala hizo zote yapiga, Kigiriama yapiga, kupiga itwaje?
Yapiga. Yapiga. Mbio mbio pia Igwa.
Hizo za mbio mbio ako nazo. So sijui kwa nini mnalazimisha kitu ambacho okay, ni sawa, kila mtu anajua anataka kuanzisha kitu yake, at least hata akiondoka hapa duniani akumbukwe, ambayo si mbaya.
Alianza kitu. Mimi naweza elimisha watu mbele ya kamera kwanza, na wasinukuu makosa. Nzele is a registered name.
Nzele ni wimbo haswa.
Ya Kongo ama ni Kongo ama ni nani?
Nzele ni wimbo wa Mushroom, The Mushroom.
The Mushroom.
Hili jina paka limerekodiwa, limerejistiwa.
Basi kuna nyimbo pia kuna nyimbo inaitwa Nzele ya Madilu System.
Hata Nzele pia kuna Nzele ya Madilu. Ya zile Madilu, Madilu kuna Nzele. So bro, Nzele ni mziki ama ni aina ambao hawa wenzetu Mushroom walikuja nao na wakairegister. Hakuna kuchukulia tu sheria sasa hivi siku hizi sisi tuishi kwa udugu.
Yeah, tuishi kwa
Lakini hata wakaamua kwanza leo kuhusiana na kitu inaitwa Nzele, wanaweza sababu ni kitu walikivumu, ni jina lao. Unaelewa? Hiyo kitu ya kwanza naelimisha watu. Nzele si aina music, ni wimbo. Kuna wimbo ni vile sina ninge, lakini nitakufabili nikutafutie, ushausikia?
nishausikia kwa sababu nilisikiza hiyo ya Madilu System na nikasikiza hiyo waliposti kwa ilikuwa ni Facebook waliposti.
Fanya bidii uchezeshe. Sasa kuna ya Madilu na hii ya Mushroom, itafute.
Unajua siku hizo kuna page yao The Mushrooms.
Ya.
Huwa naona na kuna TikTok. Wanaposti za kitambo kitambo.
Ukitafuta chezea mashabiki wajue hiyo ndio nyimbo ya Nzele. Lakini Nzele kisisi ama kwa hawa ambao wanaweza kuelewa Nzele, Nzele imetokana kwa Mwanzele.
Hivyo wengine wanasema hivyo sasa.
Nzele itakuwa ni jina ambalo wanalitoa kutoka kwa Mwanzele.
Kwa sababu ya beats.
Sababu ya bass zile za unajua Mwanzele vinavyopiga. Mwanzele is all about percussion, unaelewa? Mwanzele hata hakuna bass, hakuna solo, hakuna, unaelewa? Mwanzele ni percussions na watu kuimba acapella, unaelewa? Sasa hii Nzele hawa watu hakuna mtu alikuja kusema huu muziki uitwe Nzele. Ni watu tu wajua walijitengenezea tengenezea kwa sababu hawataki pia iwe bango, maana si bango. Unaelewa? Na kwa sababu walioanzisha hii style waliamua kuimba kimzini, na walioanzisha wacha watu washindane, si Godfather wa Nzele ni Ricky Melody wala Manu Bayaz. Ricky alianza kuimba Kigiriama kwa sababu anaimba Kigiriama vizuri kuliko akiimba Kiswahili. Manu Bayaz hata akiongea sentence ya kwanza ya Kiswahili utamsikia huyu accent yake Kigiriama. So walitaka kuimba the same same music bango, ushaelewa? Lakini wakaimba Kigiriama. Yaani nyimbo zao wanazituka kwa lugha ya Kigiriama. Lakini pia mimi naweza sema kimoja, Manu Bayaz na Ricky kama waanzilishi wa Nzele tunavyoelewa, hii ambayo tuita Nzele. Sasa tuite Nzele sasa sababu watu wanaita Nzele. Sio wanamuziki ambao walipigana na sisi, ni hawa wajuzi. Sasa ni hawa wajuzi. So roots za huu muziki unajua haziko ndani yao. Unaelewa? Hazimo ndani yao kabisa. Na kwa lazima waingie kwa hii industry ili pia watoke waenjoy hii music. Ushaelewa? So chenye wanachokifanya ni kizuri. Na nakumbuka nishakuja kwa shauri, ikiwa mweza taka huu muziki ufike mbali mpaka uwe huu ndo wasikika Mwanzele, si ndio? Nzele from Mwanzele. Basi wangekuwa piga vile vile kama Mr. Bado anavipiga, lakini wao waimbe. Unajua kuna tarabu vigoma na kuna tarabu modern tarabu. Sio modern tarabu na keyboard, drums. Zamani kwa ni vigoma tu hizo, ushaelewa? So let them do the percussions za Mwanzele, halafu waimbe nyimbo harusi vile vile, waimbe nyimbo za mawaidha vile vile, ushaelewa? Hiyo music itafika mbali sana. Lakini sasa unajua ni mziki wa bango wa Mzengala, unaelewa? Wametaka kutia something on top of hiyo. Let's say it's like some coloring, ushaelewa? Of which si mbaya.
Madoido yani.
Madoido, biti kuongezwa spidi, naelewa? Vitu fulani na wamefanya pale ndani. Lakini ukweli kwamba Nzele wakitaka ama ni ushauri Nzele wakitaka i hit na yani hii ni ile mbali, wana vile kina Msabado na Nyerere wanavyofanya. Vile vile njengele hizo maanisha leo, alafu wembe na vile vile. Ndio sikudanganya muziki utafika mbali sana. Sababu ile ni Mwanzele sasa. Lakini pia hivi si kwamba haitafika mbali, sasa hata ishafika mbali. Hata imeanza kuziba bango original, si ndio? Lakini kweli kwamba wameweka kitu ndani ya kitu kingine wakaform kingine. Kile kinachoanza huwa kina nguvu. Na nikasema Travolta sasa ziko kuliletwa viatu ambavyo vifana Travolta, lakini vinkwenda vimesha watu wanarudi tena kwa Travolta. So bango hakuna vile ambavyo litaisha na hakuna vile ambavyo litabadilishwa. Halitatiwa chochote kilibadilike. Bango ndio kwa bango. Hata Coca-Cola ni Coca-Cola bro. Sisi tuwazaliwa Coca-Cola taste ni ile ile.
Pia kuna
Chupa yabadilishwe na umbo la kike na vipi, lakini Coca-Cola taste ni ile ile.
ni ile ile.
Haibadilishiki, uchemshe uifanye vipi, Coca-Cola ni Coca-Cola, unaelewa? So nataka mbele ya mashabiki niwaambie kwamba hakuna siku hata moja bango litabadilika. Bango litakuwa lile lile. Whatever inafanyika sasa ni kutia vitu ndani ya hilo bango, lakini bango litabaki kwa lile bango. Unaelewa?
Ndio kuna wakati pia kulikuwa na Zegede. Watu wajua mimi nilikuwa nikicheke na kwani Zegede.
Nakumbuka kuna Zegede.
Unajua mimi nilikuwa najua tu ni ile kuhype tu mtu. Sasa watu wakaanza kuita hiyo ni Zegede, hiyo ni bango. Zegede ni wapi? Yaani sasa yaani sijui hata ilipotelea vipi hilo jina. Siku hizi hata serious usikie mtu asema twenda Zegede. Nini? Yeah.
Sasa kile kilicho pia maliza Zegede ambapo kitamaliza pia Zegede ni kwamba Unajua Mzee Ngala alikubali huu muziki wetu uitwe Bango. Hiyo itakuwa Kigiriama, Kikikuyu, bora ni asili ya hii rumba itwe ba.
Bango.
So hiyo zegede pia itaisha sababu sasa unaenda na bangoni. Bango gani? Bango utamaduni. Yaani kwa bango sasa ni aina music, ni jina la bendi, ni unaelewa? So jina limerudi pale pale kwa bango. Unaelewa? Bango ni jina la bendi, lakini huo muziki si ni rumba. Lakini zegede ilikuwa inaashiria hiyo kucheza, unaelewa? Twende tukalizegede, unaelewa? Kumbuka wakati wa kina Palm City hizo collab show tulianza pamoja, wewe unakumbuka bana, wakati wa kina Bahari FM ikianza anza hapo pwani.
Ni vile watu pia unajua zamani kuna hii mfumo ile bandi ilikuwa ikipiga peke yake peke yake. Okay, mimi ni vile wasipendi kuongea, lakini kuna vitu vingi sana kwa hii tasnia ya muziki wa bango. Mimi vitu vingi ndo yaitwa kuvivumbua.
Ulivumbua, wewe ulivumbua vitu vingi.
Kwa sababu kuna wakati zile magroup, unajua mimi kuna group zingine za bango mimi ndo nilizianzisha. Lakini vile wananyamaza nasema hao hawajui nini inaendelea.
Nakumbuka.
Kulifika mahali yani mashabiki ndo walikuwa wanatukana tuseme, kwa sababu oh sijui wanamuziki hawapendani nini, lakini mimi nilikuwa naona nilikuwa naona nasema hawa ni vile tu hawajui, lakini hao wanamuziki si ati ile wapenda chuki iko. Unajua kwa kazi lazima chuki, kuna ile chuki nini, competition.
Competition wewe inaleta kidogo
Sio ndo nikaleteo hiyo formation yani ya wanabandi kupiga kwa pamoja, lakini saa nyingine wanajuta, sema niliharibu muziki kabisa.
kwa pamoja.
Anasema hii nileta kitu kile sasa kila mtu anakifaa sasa, yani kama niliharibu.
Unajua ndugu yangu Santos, kitu moja wewe kinaharibu. Kuna tofauti ya mtu kwenda kazini na kuna tofauti ya mtu kwenda kutafuta pesa. Vijana wengi ambao wamechipuka sasa hivi wanaenda kutafuta pesa. Unajua kwa hiyo umeenda kutafuta pesa bro, hata kupiga mtu kumbe utampiga sababu wewe haja yako ni pesa tu. Yaani huna lazima kufanya kitu kizuri sana, haja yako ni bora ukikifanya upate pesa. Na kuna mtu kuna kazini kama sisi watu na kazini, ndio maana najaribu kulinda pia standard ya music isishuke. Yaani unajua mimi nang'ang'ana, zoezi langu mimi huwa ni gumu, vijana wangu yani nyimbo mbili mtu anafanya 2 hours bana. Yaani nataka kuna hiyo perfection, ushaelewa? Huku wengine unajua hakuna hiyo, bora lilie watu bagede bagede wapate pesa. Mimi nataka tufanye kazi. Alafu kitu kingine sasa kuhusiana na hiyo story ya watu kuja pamoja nini? Yaani shida kubwa ya wasanii sasa hawataki kupanua mawazo kwamba hii ni kazi, tufanye ni kazi ili tupate pesa, si tupate tu pesa, tufanye kazi tupate pesa. Unajua ukienda mahali na spirit ya competition ndio utaanza na hiyo chuki, huyu hawezi, mimi naweza, unaelewa? Zamani kulikuwa hakuna hiyo bana, unaelewa? Sasa unajua tungo na collab, show collab. Mimi nimeenda pale kama kesho, unajua naenda pale kupiga muziki. Hii ni anniversary yetu ya 8. Sisi tunakusherehekea, tutakuwa kama curtain raisers tu sisi, ushaelewa? Lakini wanaopiga muziki pale ni utamaduni na kaya, ndio tumewaita kama sherehe yetu, watu sisi tumewa host, ushaelewa? So mimi utamaduni hujapiga nini? Mimi sitaki kujua hoja upige wanavyopiga kila siku. Lakini kuna ile kwamba wengine wanakuja pale kuoshana. Sasa unajua wanakuja na ile spirit ya kuoshana. Ah, watu tunakufunika sisi. Wacha tukapige ABC, ushaelewa? Ndio imeleta hii sasa uhasama na kuharibu hizi collab. Lakini collab zilikuwa za kama vile tulivyokuwa tukifanya wakati wa Palm City, wakati wa kina Pwani FM. It was all about kwenda kupiga kitu chako ili wa mashabiki wako waje na mashabiki wa yule waje, mashabiki. Sasa ilikuwa kama kublend. Sisi tutapiga original bango, wale kawa wanapiga kidogo mtindo wa mbio mbio. So wale mashabiki wao waje, wale wetu waje na wa yule waje, unajua show inajaa. Halafu yani mtu anaenda kusikiza vitu vitatu kwa pamoja, unaelewa? Halafu hii collab pia kama ulivyoanzisha na wengine walivyoanzisha, ilikuwa iko meant kuunganisha hao wasanii. Tuje pamoja. Wajua sasa mimi nikaa meza moja na Santos na alikuwa hatuwezi kusalimiana. Unaelewa, kwa sababu yuko field nyingine, mimi niko field nyingine. Sasa tumeunganishwa ili tufanye kitu kimoja. Output kule, output yasema hii ni collab, ni show fulani. Ushaelewa? So watu kuungana, hii collab ilikuwa zinamaanisha hivyo. Kuharibika kwake kungoja kwa sababu pia business sasa ile tia ndani. Kuna watu unajua ni watu wa business. Sasa clients ni wengi.
Sasa hii watu wanatafuta pesa.
Wanaangalia kimeta Santos atajaza crowd, kimeta Billy atajaza crowd, ushaelewa? Wacha niite pamoja, ni business. Unapata collab ya show kama show ya collab kama tatu mfululizo, bendi ni hizo hizo. Sasa kuna mtu pia ana uwezo mkubwa lakini unajua hahusiki, hahusishwi kwa sababu client anataka kuhusisha wale kwa wao, ushaelewa? Uhasama waanza sasa. Mimi nina vijana leo wamenipigia simu. Bro bana, Tunataka kuorganize show mahali fulani lakini hatumtaki mtu fulani. Nikamwambia kwa nini?
Beef.
Kwa nini sema bana hao jamaa wametutenga bana. Hata huku kwetu mazee siku hizi wanapiga wao tu hawatualiki. Nikamwambia this is business bro. Ameona akimwita fulani atapata, unaelewa? Wewe akikuita hutapata, hatapata sababu gani? Wewe hujulikani, unaelewa? So it's high time pia wewe sasa upige vile vile ujulikane mpaka ufikie hicho kiwango cha kwamba pia wewe watafuta, unaelewa? Lakini kusema kwamba humtaki mtu fulani kwenye show, hiyo ni uongo. Tule kweli Rabai, mimi ni mtu Rabai, Chidi Basi ako na fan base strong sana Rabai. So mimi nitakuwa muongo nikisema kwamba show ya Rabai bila Chidi Basi itafanya vizuri. Nitakuwa muongo. Yeye akiwepo inafanya vizuri zaidi.
Zaidi.
Unaelewa? So mimi kama niko into business lazima nimwite Chidi Basi ili anijazie crowd, unaelewa? Lakini kwa sababu kuna yule yuko chini pia naye ameweza kupata, wacha basi nimchukue huyo aliye juu na huyo aliye chini, tu blend hii kitu. Wale wanaokuja kufanya Chidi Basi wata kumbe yule pia yeye aweza, yule ushaelewa. Kesho na kushukuru yule pia ame So pia ni kuambia tu wasanii tusiwachoyo, tusiwe selfish.
Atapata kazi.
Kuna talents nyingi sana. Mimi nimeruka kwa topic yako, acha tuendelee. Nilienda mazishi ya mwenzetu Nzomo. Mazee, hayo mazishi mimi nilichoka sana. Unajua mimi ni chairman wa wanamuziki.
Nilikuwa nakuja huko chairman.
Okay. Lakini sasa pale nikajipata naelekea kwa pia chairman wale mazishi yote, unaelewa? Lakini mazee kitu ni impress mazee. Ni ule usiku wa kukesha pale tukiwa na mwili bro. Bro, nilidiscover talents nyingi mazee. Kuna vijana wanapiga muziki bro, acha mchezo. Kuna vijana wanajua muziki, lakini mazee siku ya mazishi nafaa kuuliza huyu ndo nani? Namba sijui ndo sijui ka friend, sijui huyu. Yaani majina mimi mwenyewe as an artist, yaani kama musician wa Bango pia siwajui hata majina. So mazee talents ziko, lakini sasa wewe zilizoko ni kina Billy Ngome tu, Chidi Basi, Mano, Bili, unaelewa? Wale watakuja vipi, unaelewa? Ndio nikwambia nina passion ya kukuza.
Kafriend ni kale kembamba.
Hata simkumbuki sura, lakini najua huyo kijana ako talented.
Sijui kalikuwa kapenda kujiita Nzele boy.
Huyo kijana ako talented. Kuna kijana anaitwa John Byers.
Ndio huyo kafriend ako na Manu Baya siku hizi.
John Byers, huyo kama ni John Byers. John Byers mazee ni is a good vocalist.
John Baya.
Lakini watu wanamjua wapi mazee? Kwa sababu maskini hayuko kwenye platform ambayo ina, unaelewa? But it's high time, it's high time. Sisi hapo tuko mbele. Hawatatushinda, watatushinda ni tuwakuze. Unaelewa? Alafu ili soko likiwa lina watu bora wote, pia sisi tutakuwa tunatisha vitu bora. Unaelewa? Sasa hii kuna bendi mazee inakwambia mimi nikisha 25,000 pia naambiwa wewe tutakupa 20. Kwa sababu maskini wanapiga labda muziki shallow ama hawajulikani, unaelewa? Lakini sote tukiwa tu si level sawa, lakini at least level nzuri, unaelewa? Tutakuwa tuweza mazee, mimi bana, mi per night ni shilingi 70,000. Wacha niende kwa Santos. Wewe pia na 70 hivyo hivyo. Kija kule kaka, basi mimi kufanya 65. Unaelewa? Yaani bado tuko wewe sababu gani kila kitu ni kizuri. Wewe sema kwamba nyinyi hata mpiga vibaya chukua futa. Pia hiyo piga vizuri sababu gani wamepewa platform ya kufanya kila kitu kizuri. Unaelewa? Wanamuziki ni wengi. Wabango hapa Kilifi County bro ni wengi.
Sasa ndio mambo kama hayo ni wewe chairman. Kwa hiyo group yenu ni group ama ni welfare sijui.
Sasa tuelekea kuregister kama sacco.
Cause mimi niliregister kama sacco.
Tuta ni association lakini tuelekea kuregister kama sacco.
So people wana contribute. Na wanatoa masababu venye
Tuna Bro, ngoja nikwambie, mimi sifichi, mimi unajua si mtu kuficha. Kuna vitu domestic.
Kwa sababu unajua kuna ile sasa nitoa nini huyu wewe ana bandi yake, si mimi situmi pesa, kila mtu ajitegemee.
Unajua mwanzo tulikuwa tumeungana kama band leaders. Lakini mimi nikaja nikaibadilisha nikasema tu engage ama tu involve pia wanamuziki wote. Hii iwe kama welfare tuseme, lakini ya wanamuziki. So mimi pale, mimi Billy Ngome, keyboardist wangu akiingia sawa, asipoingia shauri yake. Mimi nimelipa kama member wa hiyo association. So tukiwa pale sisi ni kitu kimoja. Hakuna Ricky Melody, hakuna Billy Ngome, hakuna Kaka Brayo. Sote sisi ni members. Kama ni 200, sote ni 200. Kama kuna mtu unafaa kupewa shilingi 10,000 utapewa 10. Regardless kama wewe si ati mkubwa ama mdogo, sio sababu sote sisi ni sasa that way tuta move forward. Unlike vile kwa tukifanya kibandi, ilikuwa kila bandi yajiona kama hiyo kidogo mtu anajipata ni superior, anajipata hiyo kidogo yuko mbele ya mwingine. Sisi tushataka kuitwa kwa mkutano na mkubwa fulani. Sitafichua zaidi, lakini kuna wenzetu wakasema mazee hapana, sisi tuende tu fulani fulani ndani. Nikamwambia no, hatuende kurepresent wasanii, tuenda wasanii sote, ushaelewa? So ukimsikiza mtu baadaye nje ya curtain kule anakuambia sasa mimi nitendaje ni sawa na mtu fulani. Unaelewa? Na mimi nakumbuka msanii mkubwa nikamjibu, bro, tuenda kama member sababu pia ni member. Wewe ukubwa wako ni wako, umaarufu wako ni wako. Sisi tunaenda kama members. So yule mheshimiwa akituita tutaenda kama members. Sababu muungano wasema hivyo.
Muungano wa members kadhaa, si ndivyo? Sio kwa hivyo ni hivyo pale kwa muungano wetu ni hivyo. Hakuna mkubwa mdogo, sisi sote ni members.
So watu wana contribute vizuri.
Sasa hii mazee kuna changamoto. Nakwambia na hii hali kitabu straight. Mimi nimepitia, nime fight na siachi kufight.
Unajua nikija hapa, hiyo ndio mimi nilikuwa nataka kujua kama wao wasaidiana ama watu wana contribute, sababu wenyewe wanaona ni kama wale.
Okay, kusaidiana kupo, tuna katiba bro ambayo yatuongoza kwenye ule muungano na inasema mtu fulani akiwa na kitu fulani atapata kitu fulani. Unaelewa? Yule ambaye wachanga. Mtu ambaye yuko nje ya muungano akitaka kuchangiwa ni hiari. Msanii ambaye yuko kwa ile association hata akifiliwa ama hata akifa ni hiari. Mimi nikijisikia kutoa 200 nitatoa. Nisipotoa pia si lawama sababu ni hiari. Lakini sisi members pale yani ni compulsory, ni lazima. Katiba yasema kila mtu atoe kitu fulani fulani. Na kuna kiti ambayo yasema pia atakifiliwa na mtu fulani, baba ama mama, kuna pesa fulani yapewa. Hiyo ni automatic, yani hiyo yaenda, hakuna kuuliza na maswali. Ni secretary treasurer sign pale.
Lakini je, wanatoa?
Kutoa wanatoa, lakini kwa sasa kumekuonyesha kutoka kama mwezi mmoja na nusu hivi kumekuwa, tuseme Januari na Februari ilikuwa ngumu. Sasa watu wameanza hii March na April hapo ndio kidogo tumeanza kuona kidogo kunaanza kutoa. So wacha niseme vile bado tuwachanga, siwezi ongelea sana kwa sababu ni mwanzo, tunajua tutasukumana. Ni muungano mkubwa mpaka wenzetu kwa Nairobi na Jumatatu wako ndani pale, unaelewa? Ni muungano mkubwa. So twaenda tutafika pale mahali hapo, lakini kwa sasa ni mtoto ya tutaanza ku
Okay, before tumalize nataka tupigie nyimbo kidogo hapa. Wajua mimi wanapenda sana Makanza. Bahati na Makanza. Wewe Bahati wote ni hapa hapa Mkapuni, sio?
Batani ni hapa hapa tu.
Wao wanasema nitawatafuta.
Fanya mpango, kuna wakati
Niwatafuta at least wanipigie story yao, yani story yao, challenges za ndoa.
za ndoa wako pamoja, hata ni majirani, hata tukio pale kwa mnara nimekwambia pale. Hapo juu kuna nyumba, hapo kuna juu.
Oh, hapo.
Hiyo ndio nyumba ya Makanza hiyo.
Wote wanaishi hapo ama wako town?
Wanaishi hapo, wanaishi hapo.
Oh, basi.
Wanaishi hapo, ni makazi Kilifi, lakini sababu Makanza yuko Kilifi, lakini yeye ako na gari, unajua he drives from, ana commute from Kilifi na bike, lakini wanaishi pale.
Acha nitafanya siku niwatafute, lakini kwa sasa tupigie nyimbo kapela kidogo hapo.
Sasa kapela mafua haya babu.
Hivyo hivyo.
Kapela mafua.
Hivyo hivyo.
Lakini kwanza kabla tumalize, mimi nataka kukushukuru Santos. Ingawaje nitakukashifu mahali.
Hamna shida. Wewe unajua kashfa lawama lazima.
Mimi wale yule mtu anasema ukweli ili useti mazuri zaidi. Unajua wewe ndio ulianza mfumo wa posters, hizi online social media posters, unaelewa?
Online poster.
Ingawaje saizi wamekuwa wengi pia wanatengeza. Kama vile sisi tuanzilishi wa lakini sisi vijana wamekuwa wengi wanafanya music. Alafu hiyo story ya collab pia uli participate, uli contribute pakubwa, unaelewa? Sasa unaona wewe unajua ni kipenzi wa muziki original. Unaelewa? Sasa nimekusifu, si ndio? Sasa nakukashifu.
Sasa nikashifu.
Sasa nakukashifu. Umezembea sana, umezembea sana tuseme tunaita kupatia nini? Yaani kukuza.
Zile nyimbo za kitambo. Unajua kwa mimi wewe maliza afu nitakujibu kwa nini.
Unaelewa? Sasa unajua bro, nikupa mfano, kuna vijana wamekuwa wakishindanisha nani kwa mtandao Facebook. Sijui ati ho best artist, sijui best nini, unaelewa? Sasa mimi mwanzo ilikuwa nikiingilia mwisho nikasema hapa.
Mimi sina hayo mambo.
Unajua kuna mmoja alikuja akatuma message akasema wewe unalinganisha sijui beziristi, wewe wamjua Kilonga?
Hiyo.
Hamjui. So yeye analinganisha kutoka pale alipo kwenda which is wrong, ushaelewa? Sababu bado Kilonga yuko kwa industry, yuko kwa field, ushaelewa?
Yuko bado hata siku hizi wapiga bass kwa babake pa.
Yupiga bezi, hayo sax make wamepata beziristi, ushaelewa? So unaona yote unajua sababu gani? Hawa chipukizi ambao wanalinganisha, unajua hawajui huku nyuma. Kuna mmoja aliandika best saxophonist.
Mimi si nilia huwa naandika ama ni basi. Huwa si comment ni ama ni basi.
Unaelewa? Alafu mimi nikacheka wale walioko pale juu na wale walioko kule chini, yaani ni vitu viwili tofauti. Lakini kumbe kwa sababu gani unajua? Kumbe yule jamaa hata hajawahi msikia mtu fulani akipiga.
Hajasikia.
Unaelewa? Kuna mtu ameandika pale sijui the best nani producer. Unaelewa? Halafu kumbe hata hajui kama mimi nafanya production. Unaelewa? Kwa sababu gani mimi nafanya production na vitu ambavyo havisikizi, havisikii na havisikizi. Sababu yote kuna kule kwa bwana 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 bwana, unaelewa?
Hajui pia.
Sasa unajua it's high time bro. Wewe kama mwanzilishi, kama mkongwe, wewe si Gen Z, si ndio?
Mimi si Gen Z.
Wewe ni millennials. Wewe ni millennials, ndio?
Eh.
Sasa inuka bana. Inuka, chipua huu muziki usififie, muendelee kukua. So kashfa yako umeelewa, umelala sana kwa upande. Nashukuru nimeona hii program
Upande wa vijana, yani upande wa muziki wa kisasa ama wa zamani.
wa zamani. Huu muziki wa kisasa unahaipiwa mbaya sana na watu ambao hata hawajui music.
Sasa basi mimi wana
Wewe ambao una knowledge na ambao unajua na watu uli participate, uli contribute kwa kuinua huo muziki, it's high time sasa urudi, rudi. Nenda mahali ambapo kwa uweza kufanya. Sisi tuko tutakusupport bro.
okay, mimi wajua wanapenda sana kuhype muziki wa kitambo. Unajua kwa nini? Unajua muziki wa kitambo hauko kwa social media. So hata mimi wale wasanii uniambia mbona upendi kupost hizi nyimbo za kitambo, lakini hawajui ni kwa nini wanafanya hivyo. Ni kwa sababu wao tayari wana uwezo wa kuingia kwa social media wakaposti.
Wakapost.
TikTok imekuja wakafanya wakajulikana. Kwa hiyo kama si TikTok, hata wasanii wa vijana machipukizi hakuna mtu angejulikana.
Kweli. Hawangejulikana. You're right, you're right, you're right.
Sasa unaona mtu kama Mzee Ngala, Jimmy Ngala, wale wasanii wa zamani zamani. Mambo ya social media, yaani ashakuwa mzee, yaani mambo ya social media sijui aingie afanye sijui nini.
Kweli mzee sasa tukumsumbua.
Ndio maana kuna time nilikuwa na wasukuma sana, hata nilikuwa nawafuata kina Jimmy, kina nani, nilikuwa nawafuata kabisa, kwamba ingia Facebook, ingia Mdundo, ingia nini.
Na usichoke bro, usichoke.
Cause okay, sitasema lakini wasanii wengi wa Bango hata wale wa siku hizi wengi mimi ndo nimewafungulia YouTube, Mdundo. So ukiniona ati naposti sana muziki wa kitambo.
Hata mimi ulinifungulia channel la CEO ni tena sielewi tena, sijui ulichukua mwenyewe na sielewi.
Ah, wewe ndio hutaki kuendelea.
Nifungulia YouTube. Sasa unaona Manu Bias.
Yeah. Ona.
Manu Bias mimi nilipenda kitu moja. Kuna Magwaya aliintroduce kitu fulani, sijui challenge kama ile mashindano ya sijui songwriter mzuri nini.
Yeah.
Na Manu Bias akajitoa akasema huwezi linganisha na Mzee Ngala, unaelewa? So mimi kitu ambacho naamini kwamba hata hawa chipukizi wana acknowledge roots za huu muziki, unaelewa? The bad thing ama worst part of your story ni kwamba hauchipuzi, unaelewa? Hiyo energy ya kuchipuza. Jimmy Ngala ukimwambia aende studio hata kwenda Bahari FM ni mpaka sukumu, unaelewa? Jimmy Ngala hata account yake nakwambia account yake ya FB si yeye ana run, unaelewa?
Ah, mimi nitafuta sana wewe. Hata si mara inarani, huwa inarani mara pasha nipigia kidhani pengine ni mimi.
Unaelewa? Sababu maskini na uwezo mlango unajua ampitwa kidogo, ampitwa, unaelewa?
Eh.
Sasa unajua ni sisi ambao tunaweza kufanya
Sasa ndio maana mimi unanionanga napost sana nyimbo za kitambo, ndio at least pia watu wajue kumbe kuna hizi nyimbo za kitambo, kwa sababu kuna nyimbo mimi la post but hakuna mtu ako na pale, hizi nyimbo ziko wapi?
haya. Sasa manufaa ama faida ya kuchipuza hivi vya zamani ni kuleta ubora kwenye hii industry ya sasa. Wacha watu wakacheze gede, nzele, whatever, si ndio? Lakini standard ya music mazee iwe kwa kiwango, yani improve, unaelewa? Mtu ambaye anasikiza code work ya nyimbo ya zamani ya Mzee Ngala, kijana wa sasa ukimlazimisha apige vile atanoleka, unaelewa? So hata akiamua kutengeneza nyimbo yake ya Nzele atatengeneza kwa msingi kidogo thabiti, sababu alipitia akajua, unaelewa?
Wow.
These days bana, hizi nyimbo za Nzele nasikia ni za nyimbo za kodi tatu tu. Kodi moja, pili, tatu, kama vile kanisa ndani ndani, hiyo inaisha. Yaani hata beginner akija pia bora unajua kupiga sax atapiga tu vitaisha. Lakini kuna nyimbo hazipigiki stage mpaka uende ukazifanyie mazoezi. So zikiendelea zikiendelea zikiinuliwa zikiinuliwa, hawa upcoming wanatambua hiyo kwamba ndio the best, ushaelewa? Lakini hawajui utazipata wapi, hajui unaelewa? So ikiwa wewe utakuwa unaweza sikiza nyimbo yangu fulani, tuseme nyimbo mwanasi wako. Hiyo nyimbo mazee iko very rich.
Mwana si?
Mwana si wako. Sitaimba mpaka siwezi kuimba. Lakini nitakupatia utacheza. Mwana si wako, ngoja kuelezea sasa ndio tukimalizia.
Ah, sasa.
Mwana si wako ni nyimbo. Unajua alikuwa anataka kujibu watu. Hiyo story ya Nzele ni whatever, na alikuwa nimwambia kina ndugu zangu na Manu, jaribuni mtengeze kama Nzele kabiti kama Nzele ka Mwanzele kenyewe.
Kakuha.
Alafu mkaimbie. So nyimbo Mwana si wako, mimi part ya kwanza nimepiga original Bango.
Nishaisikia, ushaipiga live, nishaisikia.
Wale piga live bwana.
Ah, nishaisikia hata
Alafu kuna mahali fulani hapo ni Mwanzele ile original Mwanzele. Nimeweka ndema, kila vitu yaani kila kitu nimeweka pale. Na bado mimi nimeimba. Alafu baada hapo mwisho nikarudi tena kwa Bango.
karudi digital.
Nikarudi digital. Sasa nilikuwa najaribu kusema hii kitu inaweza kublend. Unaelewa? Not necessary kwamba ati hii kitu inaweza kublend. Lakini sio mpaka vifanywe. Na nila ngoma sasa nataka kutoa next. Nimehusisha Sengenya, unajua Sengenya ni ngoma ya Kirabai ile Sengenya ile, nimehusisha mtunzi wa hizo Sengenya, tutapiga naye collab. Yaani jaribu kusukuma kwamba hii Mwanzele bado ni muziki, sasa ni wetu, si ni wa Kimijikenda bwana. Na Bango pia si letu. Tunaweza li blend ila likatoa kitu kizuri zaidi, lakini ile part ile iwe vile vile Mwanzele na hii part iwe vile vile. Hakuna kumix kupeleka ile ile part ya Mwanzele iwe Mwanzele, Bango iwe Bango, lakini ni same song, unaelewa? So kazi yako kubwa bro.
Ni kama kuna nyimbo, kuna jamaa mmoja wa Bongo, sijui aitwa nani, ameimba nyimbo, amechanganya nyimbo za, ameona amechukua pati za wasanii wa kitambo kitambo, alafu akaimba hizo pati.
Wa kitambo.
Itwaje nyimbo?
Unajua hiyo Mimi sasa sijui mambo bongo hata simu. Lakini unajua hiyo bro itasaidia nini? Unajua itasaidia sasa yani kiwango cha huu muziki. Nafikiri unaelewa kiwango cha muziki kitapanda. Unaelewa? Njia moja tu kuinua kiwango cha muziki ni watu waende kwa ule muziki ambao uko rich. Tumia knowledge alafu weka buni chako. Unaelewa? Mimi bro watu wengine wanasema ah, Billy mzee saxophone walipiga mzee, yani after siku mzee Ngala ni yeye. Unajua tulikuwa kwa linganisha hivyo yapiga. Mimi kitu fun na mimi ama kitu kizuri ama kitu mimi na sijisifu. Mimi niko na identity yangu. Ndio maana saxophone langu popote kwenye nyimbo yangu wewe hata nikirekodia mtu nikiplay sax unajua huyu ni Billy Ngome. Mimi nataka kuona identity. Yani hii ni mimi Billy Ngome.
Kama vile Albert Shee na beat yake na Jimmy Ngala na beat yake.
Yeah, you know what I do? Mimi wala msikiza Mzee Ngala, natumia zile mbinu ambazo Mzee Ngala alitumia kupiga saxophone, si ndio? Halafu na apply kutengeza kitu changu mimi mwenyewe. Unaelewa? You don't create something to una create kwa sababu ulikisikia, huji kipaka mafuta, watumie hiyo knowledge kuja ku create chako.
Kwanza
So tukitumia huu muziki wa zamani, tukifanya hawa chipukizi watumie huo muziki wa zamani, mbinu na njia zilizotumika kutunga, watunge vitu vyao, standard ya music itapanda.
Siku hizi Mzee Ngala
Unaelewa? Huwezi amka tu hati mtu anaingia studio 1 hour ametoa nyimbo, nyimbo gani? Kila Celine Dion anapiga miezi 6 anatoa nyimbo moja.
AI. Siku hizi dakika moja na AI.
Eh? Yaani mtu mzee 1 hour, mimi shamsikia Mose Ngabana ana rekodi nyimbo 10 kwa siku. Ilifanywa wapi hiyo duniani?
Siku hizi watu wako biashara.
Nyimbo moja. Si unaona sasa, that's the big, hiyo ndio mistake kubwa.
Ni biashara.
Sababu gani? Unajua mtu anawekewa beat anaimba chochote. The simplest beat, ili tu kwa sababu gani isimpatie dhiki. Unaelewa? Lakini walikuwa wanatumia zile mbinu. Mimi wana record. Tumeona studio yangu hapa. Bro, mimi hii Rafiki Mnafiki nimetumia 2 weeks na free ndo nimeachilia. Na nyimbo yangu mwenyewe. Lakini nilipiga nikaja nikakaa kama wiki moja hivi nikasisikize, nikaja nikaingia tena.
Unajua mpaka usikize.
Ah, nikasema hapa wacha ile sax libomoe nitie.
Acha niongezee hapo.
Unaelewa eh? Sasa unajua anatoa kitu rich, ule kweli kitu rich sababu unajua ni kilinichukua muda pia, unaelewa?
Sasa piano wanapendeza.
Nakaa mimi husikiza muziki wa zamani, hizo mangoma za kina sijui kina Simba Wanyika huko, unaelewa? Nasikiza magoma, nasikiza Baraka Mshali alipiga gita gani hapo, unaelewa? Na alitumia, yani alifikiria nini? Unajua kuna time unasikia Mzee Ngala anachukua solo mpaka usikia kama utalia. Alafu unajiuliza mzee yani alifikiria nini mpaka yani ilikuwa lazima gani apige hivi, unaelewa?
Kwanza siku hizi ana style yake mpaka watu siku hizi naona wanaipiga. Tiriri pam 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 pam.
Eh, unaelewa kama sasa unajua that old man mazee, ako Mzee Ngala yuko blessed.
Ameita wapi?
Ako na materials nyingi mpaka wajue zifanye nini. So chochote hata ukitoa hapa tu kitakuwa best, kitakuwa vizuri.
Na yeye anaenda according to code. Utamwona saa ingine anaweza enda muona pale anaangalia kitabu sijui anasoma, mzee asoma nini?
Sasa yule ni jazzist bana. Yule ni jazzist, yule ni jazzist.
Mimi naona tu.
Yule ni jazzist. Yule ana read.
Na anasema hakusomea. Hizi ya shida hizo kozi za muziki anazijuaje? Anajua hivi.
Sasa bro, watu wanaamka usiku, mimi nimeingia na rekodi. Mimi wasi rekodi. Mimi nikiamka usiku na karatasi naandika music in solfa. Mimi sikusoma music. Unaelewa? Huo wakati nijifundisha nikajifundisha, sasa hii ndo na pursue diploma in music. Na nafikiri mwezi wa 9 naenda kwa mtihani.
Ubidi uende college usome muziki sasa.
Mimi nataka kuwa musician. Wacha practice.
Nataka kuwa musician na wewe musician.
Eh, bado. Practical wacha nifanye za kufanya, lakini nataka kuwa musician.
Ah, sasa ile acha tupigie hiyo nyimbo ya Makanja. Si, lakini kuimba. Ah, imba kidogo.
Mkapuni na kasi mafua mazee. Hata nashindwa kesho ndafanya vipi kazi. Kuna eka eka za harusi ya wawili waliopendana, nasi sote twafurahi, eko kwa Makanza ametuna ua sasa, bahati ni wake. Bahati aga Kasidi, wambie kwa heri, twakukaribisha kwetu, karibu kipenzi, twawaombea baraka, muishi salama, upendo wenu udumu maishani.
Changanya na halua kabisa.
Mama Maula asilie mana, ndoa ni majaliwa, na mama Chizi mpokee bahati, ndiye mkaza mwana. Shelewa.
Uko sawa bro.
Tangu enzi zile zamani, rumba ndilo lilotuliwaza, hakika burudani la kishua, taratibu bila mwendo. Shelewa.
Uko sawa.
Kusakata na mwenzio, sikioni na moyoni, latupa ladha halisi, mziki mzuri kabisa, vipawa tele vya waburudisha, mashabiki utamu wote twawapa, Wana halua zegere. Yaani hizo nyimbo mistari. Mimi hata wanajirubia saa nyingine. Yaani kila kitu hiyo najaribu nitunge kitu shallow unajipata sheng. Hii nyimbo ya Rafiki Mnafiki ndio nyimbo watu wa launch kesho. Unajua kila anniversary mimi wanatoa wimbo mpya. So this time round na huwa nakuwa driven by mambo fulani mpaka najipata. Last year nilitoa hiyo Mwanasi Wako. Kulikuwa na vitu fulani kwa endelea mjadala mpaka kwa redio, hiyo story ya bibi bwana si mtoto si wake sherehe. Nikatoa. Hii safari hii huu unafiki mwingi huu kwenye industry yetu ndio umenisukuma mimi nimetoa nyimbo Rafiki Mnafiki. Nyimbo kali, nitakupa lyrics utazi.
Wacha tumalize alafu nyuma ya tent ama nyuma
Sawa. Nyuma ya tent, eh.
utatupigia kidogo kionjo kidogo mashabiki wasikionje.
Eh, ndio maana nilikuwa nakwambia haya mashairi mazee, mimi ni mshairi, napenda mashairi.
Ndio kesho at least wajae huko isikie.
So najaribu kutunga kitu shallow, najipata nimerudi tena bedroom. Naipanga tena upya, najipata yaani mimi hawa vijana wangu kama leo tulikuwa tuipractice nyimbo ili kesho leo tu perfect now. Wanasema bro, kwani kwa lazima gani ufanye hivi? Si ungetunga tu hivi rahisi na hapa. Sasa mnajaribu lakini vya hivyo vigumu. Yeah. Lakini nimeshukuru mazee, nimeshukuru kuja kwenu. Kuja kwangu hapo umepaona. Mimi nina majukumu hapa. Mimi ni baba. Wewe hujaniuliza kama mimi ni baba na bibi na watoto wanne.
Bibi wangapi?
Mimi watoto bibi mmoja, mimi sina tabia mbaya. Mimi bibi yangu ni mmoja. Na watoto wanne wa kisichana wote.
Wale wa nje ni wangapi?
Sina hata mmoja. Na hata kiniambia nina mmoja yeye anisingizia nitamfunga. Mimi sina mtoto wangu. Mimi watoto wangu ni wanne wa kisichana. First born wangu wazee kwa high school. So nasomesha ni kazi kama kesho mje kwa wingi, mjaze ukumbi, nipate shilingi 2-3. Mtoto wangu pia kule high school yosoma national school mazee, asome vizuri. Kama hii ni Hey, she was very bright.
Yosoma National School mtoto wako?
She's very bright. Nimempeleka shule nzuri. Na second born pia, third born, yani wote wanasoma shule za ghali. Na ni pesa, unajua there's nothing mimi nafanya isipokuwa music.
Na hiyo ilikuwa Bango News and Entertainment. Kama nilivyotangulia kusema, mimi ni Evan Santos, anaitwa Billy Ngome, CEO ama mwanzilishi wa Halua Band. Next time, bye bye.